Ya kulilieve, sijui alikuwa anaiita aje. Sasa hapo aliponidunga hiyo dawa ndo niliweza kunini kujijua, ndio ameniambia narudi.
Nakwambia si kitu kubwa. So sasa unajifeel wapi vibaya?
Si kitu
Pole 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 bro.
kama hawezi leta shida hiyo.
Utaelewa tu, si ndio? Sasa hata hapa akikuja hata kuja kuuliza mwana nimekuja ku record my video sana. Pole. Bro, usianguke. Tafadhali pole pole bro. Haujakuwekea hata maji ama kitu kingine? Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho. Remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers, so kindly remember to subscribe. So guys, today I have a bad news, it's not a good news. So our friend aliweza kupata some problems tu kidogo, akajipata hospitali. So I want to head to the hospital nimwangalie. So Shedi ni kama asubuhi aliweza kuanguka chini, sijui ni maybe ama stress ama nini. So nikapigiwa simu na yeye pia amepigia simu akaniambia kwamba aliweza kuanguka na ikabidi ameenda hospitali, amechukuliwa huko. So I'm heading to the hospital niweze kumwangalia nijue anaendelea vipi. Na so guys, remember to stay tuned, acha nifike nimwangalie, then we talk to him ajue tuko vipi. So camera lady unaweza come. So guys, stay tuned hadi mwisho. Remember to subscribe, like and share. Wacha tufike huko tumuone anaendelea vipi, alafu tujue ni aje. So ako hospitali, ako huku. So wacha tumwangalie afu tujue ni aje. Yeah, so stay tuned. Ngoja ni hapa, sijui kama nitaruhusiwa ni record na huku. Iko sawa? Sawa. Ilikuwa hapa. Sijui kama ni hapa.
Nimesikia kwa room.
Bro. Aje?
Sasa
Tunaruhusiwa kuingia kweli?
umefika?
Tunaruhusiwa kuingia huku?
Ingia, haina shida. Hata daktari ametoka saa hii.
Ametoka?
Alikuwa ametoka. Kuna kitu ameenda ku nini?
Ukoje?
Niko poa bro.
Wa, pole bro.
Asante.
So ukoje daktari? Daktari ako wapi? Unajua unaweza shinda hapo, unaweza kuja hapa hivi. Feel like eh?
Daktari si kama anaweza kuwa na shida, hawezi kuwa na shida.
Eh.
Alikuwa sasa hivi niko at least anaweza rudi wakati wote daktari na mambo. Sasa unajua mimi nimekupigia simu bro. Ilikuwa ni asubuhi.
Alafu daktari hawezi kuja shinda kwa utarekodi huko ndani. Niko sawa.
Iko sawa, hana shida daktari, ni kama hana shida. Sasa ilikuwa ni asubuhi, mimi nilikuwa naenda kutafuta breakfast. Sasa mimi sijui nimejipata aje hapa bro. Acha nikae tu hapa.
Uko sawa? Sawa.
Acha nikae hapa.
Amka pole pole, usianguke tafadhali. Sawa. Pole, pole bro, usianguke.
Asante. Acha nikae tu hapa.
Sawa, pole pole. Pole pole bro. Bro, wacha kujistress sana hivi. Mbona unajistress hivi zaidi?
Stress bro.
Eh?
Unajua ni yani
Usijistress sana bro. Kuja kaa, kuja kaa. Unajua kurekodi kwa kitanda watakangi sana. So that's why. Acha nikae kiti ya daktari. So camera lady unaweza songa nyuma, sijui kama hapo iko vipi. Songa nyuma kabisa. Shedi, all will be well. Tuko sawa hapa? Nikae kiti ya daktari for now. Tuko sawa? Yeah, so bro, unaendelea aje? Sasa unajifeel aje?
sasa niko poa. Nikikuja hapa ni kama nilikuwa sijisikii. Mimi yani kitendo najua nilikuwa naenda tu kununua breakfast, baadaye nimejipata tu hospitali. Lakini wakati nimepata nafuu, daktari ndo ananiambia nilikuwa nime overthink. Nime overthink sana mpaka yani akili ilikuwa roho inaenda mbio, akili nini. Sasa ile kitu kumbe ilinifanya nikaanguka, nikafedi, nikaanguka.
Stress. Unajua bro, mimi nilikuwa sure kitu moja.
Stress.
That's the thing. Hata tukipatana from the first thing tukifanya that blood test before tuianze, nilikwambia bro, expect negative ama positive, si ndio? Nilikwambia kwamba kitu inaweza tokea mbaya, huyo mke wako ambao unamtrust upata na cheat.
Uliniambia.
Si nilikwambia that hivyo bro?
Uliniambia.
Nikakwambia kwamba tukienda kwa just in case tupate tukicheat, jua vile utajihandle, usijipate stress because relationship si kitu ya kucheza, si unaelewa?
Kweli.
Yeah, so I expected like bro, najua ni kitu ngumu. Guys, msione Shedi yako in this state, mwanze kusema sijui Shedi nini nini, hapana. By the way, mapenzi si kitu rahisi.
Mapenzi si kitu rahisi, si kitu ya kuchezea. Si kitu ya kuchezea. So bro, I know this thing iko stressful and some of you people mko mkisema like, "Levyne, chukua Shedi to the counselor." That's what I'm doing and nishapata mtu atamcancel. So I'll try Shedi ongea na mtu so that you can know me. The guys, I'm promising you as my fans, I'll make sure kwamba we'll try our best na Shedi atapata haki yake na this state yenye Shedi yako itaisha. So Shedi, what happened? Ilikuwaje ukafikia hapa? Unajua fans wanataka kujua.
Hata mimi nakwambia yaani sijaelewa nimejipata aje hapa bro. Yes, kama vile nimekuelezea, wakati nimepata nafuu ndo nimekupigia simu. Unajua hii wewe ndo tulianza hii kitu na wewe sasa. Umekuwa mtu wa karibu kwangu, umekuwa ukinisaidia. By the way, ningekuwa sina mtu wa kunisaidia, sasa sijui ningekuwa wapi. Juu nimetry vitu mingi sana, nimejaribu vitu mingi sana bro, nimejaribu. Na ukiniambia venye watu wana comment, "Shedi, usifanye suicide nini nini," mimi hiyo kitu nikaiondoa ya kufanya suicide, lakini kuwaza bro, yani kuwaza, yani nimewaza sana mpaka nikajikuta katika ile hali, lakini sasa hii nashukuru at least sasa inaendelea tu vizuri, lakini si sana bro, si eti unajua mpaka ufikirie yule mtu, namfikiria yule mwanamke, bado nafikiria mtoto wangu. Kwanza kitu nyingine bro, kikushangaze ni kwamba ati yule mwanamke hajaipiga simu kwao kuelezea wazazi wake kwamba tuliachana bro.
Hajaipiga simu kwenda kwao aseme like what happened ama kitu kingine.
Hajaipiga simu, hajawahi.
Obvious bro, anajua kitu alifanya si kitu kizuri, unaona? Yeye peke yake anajua kwamba nilikosea. Unaona? Anajua tu kwamba chenye alifanya ni kitu ambacho hata wazazi peke yao wakiweza kusikia, jameni, they won't understand her. Unaona? Like bro, mtu anakuja alale na brother yako kidogo, cause kidogo tu tafadhali bro.
Haina mambo.
Unajua fans by the way huwa na interact na fans through my phones. Fans ndio wananipatia advice na kuja kuambia hapo. So guys, kuna wengine walikuwa wanasema sijui naangalianga simu sana. I always look to the comments na kila kitu so that I advise Shedi hapa accordingly. Hajaambia wazazi kwamba what happened, alipatikana bro wako.
Hajaambia wazazi.
So yeye peke yake anajua kwamba kitu amefanya ni kosa.
Sasa unajua kilichonifanya nijue, wazazi wake jana walinipigia simu wakasema wametry kumtafuta kwa simu hapatikani, kumbe alifunga hata simu, ni kama ameblock wazazi wake, sijui juu anamtafuta hawajui mahali yuko, unaona. Hata sijui mtoto wangu amepelekwa wapi saa hii, sijui mtoto wangu ako wapi bro, sijui amepeleka mtoto wangu wapi yule mwanamke. Inaonekana ni kama, unajua nilikuwa namtumia pesa sana, kama alikuwa tu amejipanga tu, unajua tu kama alikuwa amejipanga. Na bro, unaona watu tuko majuu tunafanya kazi, eh? Tuwe makini, tuwe makini. Utatoka huko upate ushajengea mtu nyumba na mtu asha move on na mtu mwingine. Yaani wewe unashughulika kule, unafanya kazi kwa machozi, kwa uzito, na mtu huku unamtumia pesa.
Oh, bro,
Yaani wewe kule unajitahidi ufanye kazi, kumbe
so sad, so sad.
kwanza nahurumia wasichana wetu wale wa Gulf basi. Nawahurumia yani. Yaani unaweza kuwa uko na mchumba umeacha huku unamtumia pesa, kumbe mtu yani anajijenga yeye na mtu mwingine mazi. Hiyo kitu si inauma. Yaani unafanya kazi wewe kwa juhudi, unatumia mtu pesa, kumbe yeye anajijenga yeye na ashatafuta mtu mwingine. Wewe uko kule unashughulika na hujui. Lakini naomba yani mtu mwingine asipatwe na hii yani imenikuta.
Guys, this is so tough. If you are working outside of Kenya, maybe uko abroad, hizo countries unafanya kazi na uko na mpenzi Kenya, hebu jiweke in that shoes. Like umetoka huko, you are coming to Kenya, then unampata na mtu mwingine. Just jiweke tu. Mkiona Shedi akilia hapa, ukiona state yako saa hii, si state ya kiujinga like eti mtu mwingine anaweza kuja kumwambia like hizo vitu tunafanya sijui hapo. No, si kitu rahisi. Si kitu rahisi. So, Shedi, Don't worry, all will be well. Sawa?
Kweli.
Trust in the Lord. Omba. Wewe uliniambia mtu anapenda kuomba.
Lakini
Ukaniambia kwamba wewe ukiwa shule ulikuwa mtu wa kuhubiri, shule ulikuwa pastor, shule ulikuwa unafanya vitu hizo. Ukitoka ukuja huku before uende USA, ulikuwa katika kanisa, ulikuwa unafanya mahubiri.
mimi naweza sema kitu imenisaidia ni maombi na wale watu bro. Lakini sasa ningepata mshauri kama vile umesema umenitafutia, aende tu anishauri. Unajua hii kitu kutoka kwa roho kuiondoa kabisa huwa ni ngumu sana, ni kama imechimba sana bro. Sikuwa na expect. Unajua ni kitu hukuwa unatarajia inaweza kukufanyikia. Sasa imechimba sana, imechimba sana, imechimba. Na isitoshe unajua ni kaka yangu, unajua amefanya na kaka yangu. Ingekuwa ni mtu wa nje ama kitu ninasikia fununu, ingekuwa ni kitu tofauti. Amefanya hii kitu kwa nini? Hata nilikwambia nilikuwa nimeongea na wazazi. Sasa unajua alisema aje? Kwanza kuna conditions wameweka, sijui watu wa hapo, hiyo clan yetu. Mpaka huyu jamaa achinje mbuzi. Huyu brother yangu mpaka anunue mbuzi juu sijui ni kama tabu hivi venye alifanya.
Yeah.
Kama mpaka achinje mbuzi, tuende tukule mbuzi, damu imwagwe bro. Na vitu kama ile haingefikia kule, unaona? Sasa mimi amenikosanisha na brother yangu, unaona? Na ni watu nimewasaidia. Kama vile nilikuambia familia nimetoka, si familia najiweza. Mimi nilikuwa nasaidia kuwasaidia. Huyu brother yangu nilikuwa naona tunaweza saidiana na yeye tuinue ile familia yetu. Sasa amenikosanisha. Hata kurudi kule mimi sioni nikirudi tena. Kwa nini bro?
Bro, usiongee hivyo.
Kwa nini sasa bro? Sasa sioni nikirudi. Hata kama nitarudi mpaka ni hili itachukua muda bro. Itachukua time. Siwezi amka tu kesho niseme niende. Unajua kuna watu wananiambia tu naenda juu ni mbali au utasahau ile kitu. Sitasahau bro. Kwanza kule naweza umia sana. Sasa mpaka nipone ndo niweze kurudi kule. Mpaka nipone niweze kurudi kule. Nihakikishe mtoto wangu ako na maisha mazuri pengine.
Bro, in heart, naelewa. I can feel it. So guys, your advices and in your comments and in their comments are so so well. So unajua I've decided venye umesema nimtafutie an advisor because mi peke yangu siko in that relationship yenye naweza compare na yake yenye mi naweza mpatia wosia. So I have to look for an advisor. Yani ni mse naweza mpatia wosia, like no, ni mse ametrain, ni counselor, guidance and counseling, mtu ametrain. Unaona? At least amuongeleshe, anaweza mwambia kitu asikie. Mimi nimetry my best. And pia mimi si ati na feel vizuri like nikiona bro wangu anaumia hapa hivi. It's not a good thing. In a heart. By the way, pia mimi inanibana hadi kwa sijaifanya any lotus yenye kwa hivi, au inafikia place kama inafanya hadi mimi peke yangu na feel kulia. So if you are outside there, tafadhali na una cheat, hey, please achana sahi. Kwanza sasa unasikia Nairobi, in Nairobi kumekuja kitu inaitwa kaswende. Super. Super, wanaita super kaswende. Aki ugonjwa ni mbaya. I wish you can find one of that clip kwa social media uione. You will never cheat. So ukiona my brother akilia hapa, anajua chenye analilia. Ni mpenzi ambaye amefanya naye hadi ndoa. Then inafikia kwamba anatoka huko anakuja anamfumania na brother yake, ndugu atoka nitoke. Ndugu atoka nitoke. It's not a good thing. Si kitu kizuri hata kidogo. So, Shedi. Shedi. Mjua, let me tell you something. Maybe unaweza ona maybe Levi anakuadvise vibaya ama vizuri, but mimi vile najua nakuambia vizuri. Your brother is still your brother. Nasikia? Nasikia bro?
Elewa.
Brother yako bado ni brother yako. Hata akufanyie nini, ata remain kuwa your brother. Sawa?
Ndio.
Una feel vibaya zaidi?
Si sana, ni vile tu kuwaza tu bro. Kuwaza.
Unafeel vibaya, unaweza rudi kwa kitanda.
Fikiria tu. Ama niache nirudi tu pale.
Ukaa hapo kwa kitanda, kuja ukae kwa kitanda basi.
Tulie tulie.
Kamera lady kuja hapa. Kuja pole pole ukaa hapa hivi. Ni ile filming kwa kitanda siku hizi wanakataanga. But it's pole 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 bro.
Kama hawezi leta shida hiyo.
Utaelewa tu, si ndio? Sasa hata hapa akikuja hata kuja kuuliza mwana kuja ku record my videos hapa. Pole pole. Bro, usianguke. Tafadhali pole pole bro. Haujakuwekea hata maji ama kitu kingine?
Hakuniwekea maji juu alinipea dawa na akanidunga sindano ya kurelieve, sijui alikuwa anaiita aje. Sasa hapo aliponidunga hiyo dawa ndo niliweza kunini kujijua, ndio ameniambia narudi.
Nakwambia si kitu kubwa. So sasa unajifeel wapi vibaya?
Yes, kitu mi ni kichwa tu inaniuma sana, kichwa alafu nahisi kuchoka tu, nimechoka, feeling too tired.
Kichwa. Bro, ni mawazo. So guys, let's keep on praying for our brother Shedi hapa. So bro, mimi I'm always here bro. Sawa. I'll make sure kwamba everything you're going through tazidi kuombea na any help bro I can provide, I'll be here to provide.
Okay,
You're like my brother bro.
okay, kweli
Sawa. So tumekuwa tukiongea naye for long sana. Tumekuwa US for long.
sana sana.
So na mke wako amejaribu kukupigia ama kufanya kitu kingine?
Jana kuna message alikuwa na nini, ananitumia tu namba tofauti za watu. Juu simu yake mi siwezi shika, siwezi shika simu ya mwanamke kama yule. Yule ni shetani, siwezi. Sasa anatumia namba tofauti za watu kunipigia, nikisikia tu sauti yake ninakata mimi. Amenisumbua sana, hata nikikuonyesha hapa kuna chats mingi zake bro.
Anakutumia. Anakuambia nini sasa?
Ati anaomba msamaha, tumsamehe, sijui hatawahi fanya hivyo tena, sijui nini. Sielewi.
So bro, acha nikupatie peace of mind. Sitaki nikuhoji sana hapa. Yenye inaweza fanya like ufeel vibaya. Juu condition yako si poa. So guys, I'm trying the best. Wacha Shedi tuone vile ataendelea. Mimi sitoki hapo hospitali by the way, niko hapa hospitali. I'll make sure kwamba my brother amefeel poa akatoka hapa, tukajua what next. So
Ameniambia akikuja, ameniambia akikuja tu nipumzike, nipumzike.
Daktari ameenda mbali kwa lazima nitamngojea ni feel vile anasema.
Ameniambia nitulie tulie, akirudi ndo sasa tu rudi kwa nyumba.
Chungu sana, chungu sana bro.
Sasa wewe usi nini, usiende mbali sana. Unajua si aliyenileta sijui
Ah, usiamke bro. Tulia, tulia tu kwanza bro. Sawa. So guys, acha nimalizie hapa.
unaweza nisaidia maji ya kunywa?
Maji. Sawa. Sawa, acha nikupatie. So guys, stay tuned. So remember to subscribe. My brother hapa mpatie advices. Na all will be good. Let's trust in God. Let's keep praying and stay being loyal, guys. It's not a good thing. What my brother is going for now is not a good thing. It's so hurting. And I never like this thing to happen to you guys. So let's meet on the next episode. Thank you.